Yes, kama kawa ni kama dawa, ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Somba DTV online. Bwana, leo bwana kwenye michezo leo bwana kuna burudani mbili ambazo zilikuwepo uwanjani, na maana timu nne kwa mechi mbili leo zilikuwepo uwanjani tarehe 10 Januari. Na leo bwana kuna watu ambao wamelala na viatu, ila kuna wengine wamekumbuka kwamba kesho wanaambizana waamke saa ngapi. Bwana, leo kulikuwepo na mechi mbili kwa timu nne katika ligi ya Mapinduzi kule Zanzibar. Mechi ya kwanza iliyoanza majira ya saa 10 kamili ilikuwa ni Azam pamoja na Yanga African. Bwana, Yanga na Azam bwana, mpaka dakika 45 za kwanza hakuna mtu ambaye aliona lango la mwenziwe, na maana mechi ilikuwa ya vuta ni kuvute, patashika nguo kuchanika. Lakini vile vile kipindi cha pili naye ilikuwa hivyo hivyo kama kipindi cha kwanza kilivyokuwepo kimeanza, mpaka dakika 90 zinakamilika au zinataradadi kwamba hakuna timu ambayo iliyokuwepo imejaliwa kuona lango la mwenziwe. Sasa tuweze kujadili kwanza hapa. Kuna baadhi ya mashabiki kila mmoja anakuwa anazungumza yake, hususani kuna baadhi ya wakubwa wanasema kikosi cha leo kuna baadhi ya watu walikuwa hawapaswi kucheza, na wengine nao walikuwa wanasema kwamba kocha alivyofanya sabu ya kipa ikawa kidogo kwao haijapendeza. Kwa hiyo maana yule kipa wa kwanza wangekuwepo wamemwacha yule yule ambaye alikuwepo ameweza kuhimili kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 bila ya kufungwa, na yule kipa ambayo alowekwa kipindi cha pili mwishoni mwishoni kwa ajili ya masuala ya penalty kwao haijakuwa ni vizuri. Kocha wa Yanga naye mwishoni alizungumza, alisema kuna vitu vingi. Cha kwanza ni kucheza papo kwa papo. Cha pili ile kwamba baadhi ya wachezaji, yani baadhi ya kipa kama kipa wao ambao walikuwa wanamtegemea kutokuwepo. Ila mwisho yote akasema hizo sio sababu zilizosababisha mpaka wao waweze kupoteza. Alichosema ni mpira tu, kwamba mpira una matokeo matatu: kufungwa, kudraw au kushinda. Kwa hiyo na maana hivyo vitu vyote amevipokea na pia amewapa hongera Namungo. Yanga bwana ametoka kwa mikwaju ya penalty, wao wamepiga penalty 8, wanzi wao wamepiga penalty 9, yani wamepiga 8 kwa 9, yani penalty moja kwao Yanga wakapaisha, mpira umeenda juu, lakini wao wana Azam wamebahatika kuingia fainali baada ya kuitoa timu ya Yanga. Saa 2:15 leo hiyo hiyo Simba, wazee wa Dar es Salaam mjini, wazee wa Kariakoo walikuwa na mkabili Namungo kule kutoka pande za kusini. Mechi ilianza ya vuta ni kuvute kidogo, lakini baadaye Simba walitulia kabisa na kuweza kumiliki mpira kuanzia dakika hizo mpaka mwisho, kwa sababu mpaka mpira unaenda mapumziko Simba anaongoza kwa asilimia 60 huko na 8, 68 kama kwa 32, kitu kama hicho. Kwa hiyo bao la kwanza lilisababishwa na Sakho baada ya kegele kuingia kimiani, na bao la pili Sakho huyo huyo amelitafuta naye akaongezea Simba kupata magoli mawili. Kikweli mpaka mpira unaisha Simba 2 Namungo hajapata kitu. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo sasa tunaona moja kwa moja kwamba Azam atamkaribisha Simba baada ya kutangulia ya kumtoa Azam, na Simba naye amemtoa Namungo. Kwa hiyo mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu ni Simba na wazee wa Rambaramba kule Chamazi. Wao ndo wameingia fainali katika ligi ya Mapinduzi kule Zanzibar. Naitwa Somebody, watu wengi wanapenda kuniita za Ubongo. Nikutakia usiku mwema na kazi njema. Asante kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Asante sana, shukrani.